Wangapi hapa wamewahi kuandika mikataba?
How many people here have entered contracts of plots
Wewe umepangaje kwenye hiyo nyumba? Hadi kwenye nyumba hamna mikataba.
or renting house contract?
Utagundua ya kwamba
You'll come to know that
lazima ni tafsiri ya kuaminiana. Kuna kiwango cha mtu kumwamini Mungu.
there is a dimension of a person trusting God,
Hello? Na kuna kiwango cha Mungu kumwamini mtu.
and there is a dimension of God trusting a man.
If you are struggling even until today, you are struggling to believe God.
Kama unajitahidi mpaka siku ya leo, mpaka leo kwa mfano unajitahidi sana ili kumwamini Mungu,
You are struggling. You have never shifted where God can be proud of you so he can trust you.
haujavuka kiwango ili Mungu ajivune kwa ajili yako ili kwamba pia akuamini.
It is rare you can enter a contract with God.
Ni mara chache mno utaingia katika mkataba na Mungu.
It must be you trust God and God trusts you.
Lazima iwe wewe umwamini Mungu na Mungu akuamini wewe.
La sivyo, mfano hapa watu wote wangekuwa kwenye ndoa na watu wote wangekuwa wameoa wameolewa. Kwa nini hawajaingia?
Otherwise, all people be in marriage.
Issue ya kuaminiana, ndoa ni mkataba huo.
Why are they not in marriage? The issue of trusting each other, marriage is contract.
Si ungeweza ukachukua mwanaume yote papo, mume wangu kuanzia leo,
You could go and grab any man. From today you are my husband.
mke wangu kuanzia leo, ukawa unatembea naye.
From today you are my wife. Let's go.
Kwa nini hujaoa au hujaolewa?
Why haven't you married and get married?
Mnatafuta kuaminiana kwanza.
You are seeking that trust for each other.
So agano ni kama unavyosema unaposa au unaposwa.
So, covenant is like you say you are courting someone or being courted.
Je, mama, unamwamini Mungu kwa kiwango gani?
Woman, do you trust God at what dimension?
Je, Mungu anakuamini wewe kwa kiwango gani?
Does God trust you to what extent?
Inawezekana kumtumikia Mungu ukiwa unamwamini Mungu,
It's quite possible to serve God if you believe in God,
lakini si Mungu anakuamini wewe.
but it's not God believing in you.
What it takes for you to believe God
Kinachokuchukua wewe kumwamini Mungu
and what it takes for God to believe you, these are two different things.
na kinachomchukua Mungu kuamini wewe, hivyo ni vitu viwili tofauti.
Je, Mungu anakuamini
Does God trust you?
kama wewe unavyomwamini?
As you trust him?
Abrahamu alitembea na Mungu akimwamini Mungu, eh? Lakini ilifika mahali ambapo Mungu alimwamini Abrahamu.
Abraham walked with God, believing God. It came a point now, God trusted him.
Hadi anasema, nawezaje nikamficha Abrahamu neno hili? I trust this man.
God says, how can I hide this issue from Abraham? Namwamini mtu huyu.
Ndugu zangu, naomba usikuwe na mawazo ya kutafakari sana. Inawezekana hata sasa Mungu kumwamini mwanadamu, inawezekana hata sasa.
Brethren, don't trouble yourself. It is possible even now for God to trust a man.
Yaani Mungu akakuamini katika kiwango ambacho, mpendwa, akaingia na agano na wewe la kiuchumi.
God can trust you to the point he get in the financial contract with you.
Leo hii watu wanazungumza kwa habari ya kina Dangote hawa.
Today people are talking about people like Dangote.
Aliko Dangote is a product not only trusting God, God trusting a man.
Ni zao na sio wao tu kumwamini Mungu, lakini Mungu kuamini wao.
Mnafahamu historia namna mtu amekuwa bilionea wa dunia.
You know the history how this man has become a billionaire in the world.
Mtu aliyeamua kupisha ndege ili mhubiri akae.
A person decided to leave a preacher take the seat in the jet.
Alafu mhubiri akamwambia kuanzia leo hapata kuwa na tajiri Afrika kama wewe.
And the preacher said, from today, whether he's born again or not,
Ameokoka au hajaokoka, but as long as alionyesha kumwamini Mungu na Mungu akamwamini yeye. Biblia inasema mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini watumishi wake manabii ndipo mtakapofanikiwa.
shall prosper.
Akaingizwa kwenye agano la mafanikio.
So this one entered the covenant of prosperity.
Yawezekana mpaka leo unang'ang'ana kumwamini Mungu.
It's possible until today you are struggling to believe God.
Je, Mungu anakuamini wewe?
Does God trust you back?
Anaamini kwamba akikupa bilioni 1 huwezi kumnyima milioni 100 ya fungu la 10?
Does he believe if he gives you 1 billion, you won't deny him 100 billion?
Eh? Na naomba nikwambie, maisha yako sio tafakari kwa Mungu. Mungu anakujua kesho.
Your life is not an issue to God. God knows your tomorrow.
Na ndio maana kuna vitu vingine ukikosea usimwambie Mungu najua unaona, Mungu sijui nini, Mungu sikutarajia. Mwambie Mungu, hivi unajua upumbavu uliuona tangu sijazaliwa.
There are things you so tell God, God, I know you saw this before I was born.
Yaani mwambie Mungu ulijua nitaanguka dhambini kabla sijaanguka.
God, you knew I fall in the sin before.
Kwa sababu tukio la kuanguka sio Misri kwake. Alishakuona ukianguka tangu ukiwa tumboni kwa mamako unarusha mateke na
You were falling in sin. God saw you even before you were born.
I promise you God, I promise you Jehovah, I promise Elohim, I promise forever. Raka shantetete. Mungu anakuambia that promise is irrelevant. I know you even before it will become.
Mungu anakuambia kwamba Hiyo ahadi yako haifai kwa sababu ninakujua kabla.
Ninajua kitakachotokea mwaka 2030, nakujua.
I know what will happen in the year 2030. I know you.
Usiniahidi umbea, mimi nakujua.
Don't promise me gossips. I know you.
Nakujua. Mwambie jirani yako, Mungu anajua kesho utaishije kesho. Kuna wengine Mungu ameshajua kesho utaedit, anajua.
Tell your neighbor. God knows it for you. Tomorrow shall edit. God knows.
Tuko kwenye mfungo lakini ameshajua kesho saa 2:04 pale jikoni.
We are in the fast, but God knows tomorrow at 8:15 at the kitchen.
Anajua miaka 5 yako mbele.
God knows your 5 years to come.
Ili ujue hivyo, alipoona wana wa Israeli waenda kuinuliwa, aliwaambia angalieni mtakapokula na kushiba, msije mkanisahau. Pamoja na waliambiwa walipokula na kushiba walimsahau.
They forsook him.
So you were saying, you oversee.
Hivyo alikuwa akiona mbele zaidi.
Mwambie jirani yako, Mungu unayemtumikia
Tell your neighbor, God yourself,
anajua miaka 20 mbele ya maisha yako. Kesho yako sio fumbo kwake.
tomorrow. Your tomorrow is not a mystery to him.
Yaweza kawa ni fumbo kwako,
It might be a mystery to you,
lakini yeye anajua.
but God knows your tomorrow.
Anajua utakufaje,
He knows how you die, what kind of sickness will kill you.
ugonjwa gani utakuua, anajua utalalaje.
He knows how you'll sleep.
Yaani sio habari ya kumwambia Mungu, oh Bwana, I promise you, I promise you, I promise.
It's not about telling God, nakuahidi.
There is no promise you can give to God.
Hakuna ahadi unaweza kumpa Mungu.
Even you cannot surprise him.
Hata hivyo huwezi pia ukamshangaza.
So sometimes there are things in life, if you face it, tell God, I know you know this even before I face it.
Yajayo. Wakati mwingine kuna mambo unakutana nayo katika maisha, mwambie Mungu, najua kwamba unajua vitu hivi hata kabla, wala kwa wewe Mungu sio mambo ya kushangaza.
Kabla hata sijakutana na. It's not a surprise to you. For what I have done, Lord, it is not a surprise to you.
Kwa jambo hili nililofanya, Mungu, kwako wewe sio jambo la kushangaza.
You knew it even before I face it.
Ulijua hata kabla halijatokea.
So I cry for mercy.
Hivyo ninaomba rehema na Mungu nisaidie.
Oh, thank me, oh Lord. Nitie nguvu.
Strengthen me.